Hello guys, what's up my beautiful people? It's a girl Caro. Niko poa. Yeah, so like meno inaniuma, inanifanya nasikia mbaya guys, sijui kama mnaniona nimewekelea simu kwa mawe mahali. So like niko peke yangu tu, mtoto analala, nimesimama tu mahali. Nimesimama tu mahali. So guys, hivi ndio kuko. Like nilikuwa nataka tu niwapee update. Nilikuwa nataka niwapee update ya how I'm doing. Like mnaona tu meno ndo inaniuma. Nimeng'oa moja, imebaki moja, ni za huku mwisho. Yes. Kuna vitu zimetokelezea mtoto wangu guys. Hizi vitu zenye zinakuanga zimenini hapa. Kimoja hapa, kingine kiko hapa kwa mgongo na ingine kwa sehemu zake za siri. So guys, as you can see, mnaona kama mnaniona. Yeah, so guys, yani mi niko fiti, namshukuru Mungu ya kwa kibali ambacho nimefika, niko poa, yani tuna breathe. Unajua kuna watu walikuwa wanataka kuona siku ya leo na hawajaiona, wako hospitali, wako ICU, wengine hata hawajaona hii siku wamekufa. Yeah, so like tumshukuru Mungu kwa kuamka, kwa pumzi na kwa kile ambacho yani ya kwa hii yote yenye ametupea. Sio kwamba ati sisi ni nini wazuri kwa macho yake, lakini ni kwa kile kibali tu chake. Yaani ni vile ameona tunampendeza, tunapendeza kuona siku hii ya leo, bado anatuongezea siku tuweze kuishi kila siku tukimwabudu, tukimwimbia, kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama yeye. Sema amen, type amen. Holy Ghost fire. Shetani zote ambazo zitakazotumwa kwetu twazikemea katika jina la Yesu Kristo. Yeah. So guys, sijui tuanze na kuomba ama tuanze je? Watu wengi walisema mimi sijui kuomba. Najua, yani like ni vile we kwa kamera, hata ukisahau kwa kamera unaambiwa omba, utaweza. Tuimbe kidogo alafu tuombe. Yeah. So tuanze. Tutaimba wimbo gani? Sasa nione wimbo yenye itakemea mapepo yote yashindwe. Tuimbe. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. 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 Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote. Pale Kalvari yote ameshinda. Pale Kalvari yote ameshindwa. Yes, pale Kalvari yote Yesu alishinda. Na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako siku hii ya leo nikiamini wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Wewe ni Mungu ustahilie sifa na nyimbo zote katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe Jehova Jireh. You are the King of glory, Almighty Father. This day I confess my sins, Jehovah. Wewe ndiye Mungu unayesamehe Jehova. Unasema tusamehane mara saba sabini Jehova. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Naja mbele zako nikiomba dhambi zangu kaweze zisamea Jehova. There is no one like you, Jehovah Jireh. Asante sana kwa pumzi ya leo Jehova. Thank you Lord for the gift of life. Thank you Lord for protection. Thank you Lord for giving me funds Jehova. Baba, naomba ukaende ukawabariki Jehova. Ni wewe na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mapepo yote yaliyotumwa kinyume nami Jehova, naomba akaweze kurudi kwao Jehova. Hakuna kinachopangwa kinyume nasi kitakuja fanyika Jehova. You are the King of glory and no one like you. You are the Father, no one like you. Hakuna Mungu kama wewe Jehova Jireh. Wewe ndiye Mungu unayestahili sifa katika kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine Jehova. Siku ya leo naja mbele zako Na kulilia Jehova ukaweze kuniponya mtoto Jehova. Mtoto wangu namweka wakifu mbele zako. Hakuna Mungu mwingine kama yeye anayeponya Jehova. Unasema kazi ya daktari ni kupeana dawa na kudunga shindano, lakini wewe ni kuponya Jehova. Hizo vidonge tunaweza pewa hospitali Jehova ni kuingia kwa mwili, lakini wewe ndio unayeponya Jehova. Kuna waliotaka kuona siku ya leo lakini hawajaiona Jehova Jireh. Si ati kwamba sisi ni wazuri katika mbele zako, ni kwamba sisi ulitaka tuone siku ya leo tukaweze kukushukuru, tukaweze kukuabudu, tukaweze kukuimbia, tukaweze kukurudishia sifa na shukrani Jehova. Mafansi wangu nawaweka mbele zako. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba, ni wewe peke yako Jehova. Katutumie wewe malaika wako Mikael kaweze kutupigania Jehova Jireh. You're the Lord and no one like you Jehovah. Protect us Jehovah. Give us wisdom Jehovah. Najua tujue kile kibaya na kile kizuri Jehova. Naomba ukataweze kutufahamisha. Wisdom yako ikaweze kukaa. Malaika wako Mikaeli akaweze kutupigania. Malaika wako Gabrieli akaweze kuwa pamoja nasi Jehova. Mtoto wangu akaweze kupona katika jina la Yesu. Na kuweza kupata sifa na shukrani ni kwako Jehova. There is no one like you Baba. Siku ya leo tuweka mbele zako. Walio kazini naweka mbele zako. Walio wagonjwa Baba na ukaweze kuwaponya. Mafansi ambao hawasikii vizuri Baba ukaweze kuwaponya. Wabariki katika kazi zao. Wabariki wakati wapo kwenye msimu wa Ramadhani Jehova. Ukaweze kuwa guide Jehova, sababu ni wewe Baba na hakuna Mungu mwingine. Naomba siku ya leo nikiweka mbele zako ukaweze kunibariki, ukaweze kuniondolea vikwazo zote, ukaweze kuniondolea roho yote ambayo unaona haendani nami Jehova, sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine Baba. Nisamehe dhambi zangu, samehe makosa yangu, naamini ya kwamba wewe ni Mungu na unatenda. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Amen. So guys, let me nianze like mliona kwa ile video last time, hapo kuna kitu ananichoma. Kwa ile video last time kuna huyu sister mamangu mwenye alikuja na tukaanza kupigana. Yaani akaanza kunipiga nini nini, baadaye akaenda. So after alienda, mwingine actually ni matwins. Mwingine alikaa. Sasa vile alikuja, alinipata nilikuwa nimebeba mtoto, mimi nikamwassume. Hata hapo nilikuwa kwa watu, sasa ndio nilikuwa uzuri. Like hiyo ndio ilikuwa uzuri, nilikuwa kwa watu nini nini. Yeah. Sasa hapo ndo ilinisaidia, ilikuwa kwa watu. So alikuja akaniambia nini, nataka tuongee, nikamwambia ni sawa, nikipata time tutaongea tu. Yes, so guys, sijamtafuta bado, sijapata time yake juu mi sijui ni kwa nini ananitafuta, like anataka nini kwa maisha yangu. Mi siko kwa maisha yake, mimi tu niko tu mimi Caro na mtoto wangu. Yes, mimi niko mimi Caro, mtoto wangu, maisha yangu, yani sishughuliki na watu wengine. Ile video moja tu nilifanya ndo iliwakwaza. Sasa sijui ni nini iliwafanyia nini, ni nini wanataka kwa maisha yangu. So I don't understand and I don't know why. Yeah. So mimi nilikuwa naonelea like kama ni kumtafuta, nimtafute kwa kamera. Nimtafute kwa kamera ndio ikuwe like si tulianza kwa kamera, tuendelee kwa kamera. Hapo juu we naweza mtafuta kama yuko kwa kamera ama nikujie kama yuko kwa kamera juu wanajua place yenye niko, nikujie kama ako kwa kamera alafu anifanyie vituko zingine, alafu ukaenda kuripoti uambiwe sijui nini nini iko wapi. Like guys, you know, sasa hivi ukienda kuripoti unaambiwa oh, mara oh, ati ni uongo sijui nini. Yeah, niko na shida ya roho, like niko na shida ya roho na sana sana. Yeah, so guys, mi sijui, mi nilikuwa naonelea tu nikuje tuongee kidogo, mniambie kama nimtafute kwa kamera ama nisimtafute kwa kamera. Like mi namuogopa, sitaki kumtafuta. Simu yangu inaanguka.
Sitaki kumtafuta, naogopa tu. Yeah, naogopa tu kabisa, but najua God ako. Mungu ambaye tunaomba, oh my Lord. Mungu ambaye tunaomba najua yuko na atatutendea mema. Na ataniokoa na hizi vitu. Ataniokoa na hawa watu ambao wanaenda kinyume nami katika jina la Yesu Kristo. Sema amina ulipo. Yeah, so guys, mniombee, nazidi kuwaombea. Kuna fan alinitumia picha alianguka ka hizi zinaitwa ribs. Alianguka ribs zika sijui ni kucrack ama ni kupasuka. So nakuombea mahali huko. Nakuombea mahali huko. Yes, kuna wengine sitawataja kwa majina, lakini nawaombea. Kuna wale wenye tunaongea na wao, asanti sana. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo na ongeza mifuko zenyu katika jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe, muongezewe miaka, magonjwa na mikosi zikae mbali katika jina la Yesu Kristo. Andika amina mahali ulipo. Yeah, so guys, mi nangoja tu like ni hivyo tu ndo mi nilikuwa nataka niwaambie nini nini. Yes, so guys, mi ndo nilikuwa naomba like ikwe tu hivyo sasa, like mimi sitaki kumtafuta kabisa. Simu yangu hapa inataka inaanguka anguka, upepo inaburuburu, inafanya fanya hivi upepo. Yes, so sahii mnaniona niko poa. Guys, mimi mniombe, mimi naendelea kuwaombea, naendelea kuwaombea Mungu ambaye tunaomba. Yes, naendelea kuwaombea kabisa.
Caro, Caro, nilikwambia utafute na hukunitafuta kwa nini? I thought nikutafuta kwa mbele ya watu nikakupea heshima na nakwambia unitafuta na hukunitafuta kwa nini? Ai Caro, siko na namba yangu. Ni credit uko na ungetuma please call me, watu unge reverse.
Sasa umekuja kunidhalilisha mbele ya,
Nimeacha kazi nikuje nikutafute.
how does it concern me?
Is it even making sense? Hii ni family issues Caro, tungekaa chini siku ya kwanza tuongee, lakini ukajifanya mwenye uko busy.
Unajua
Sasa nimekutafuta tena, hutaki kuongea hata unaninyamazia.
umenipigia,
Sijakupigia, lazima nikupigie.
hujanipigia, lakini umeona unifuate hadi huko.
Lazima nikufuate in person tuongee kama watu wa familia. Ona venye hata unapanua mdomo ni njaa. Huwezi ongelesha watu vizuri wa kutumia pesa. Huwezi rudi nyumbani.
Oh, wow. Nirudi nyumbani wakati huyu mtoto ambaye uko na babake niliambiwa nisikanyange nyumbani juu yake. We ndiye wa kwanza kupiga simu nyumbani nisiende hapo na ule mtoto. Alafu sasa hivi ndo unaniambia ati nipeleke mtoto sijui nini nini. By the way usiongee hii ni simu hairecord.
Watu wanani record.
Hairecord chochote. Usiongee hivyo ati kuonyesha watu nini nini. Hii hairecord chochote. Hairecord, hakuna kitu ina record.
Na mbona huku nitafuta?
Ndio nakwambia hakuna kitu ina record. So acha kusema ati mnaniambia niende nyumbani, siendi.
Ona kwenye ufukara imekufikisha.
Ni sawa, nashukuru Mungu niko hai katika jina la Yesu.
Ona kwenye ufukara imekufikisha. Kichwa unakaa nani? Chokora.
Nikuulize. Wakati
Hata hivyo simu irekodi, singetaka watu wajue ni wa familia yetu.
haleluya.
Singetaka hata kidogo, singetaka.
Namwamini Mungu aliye juu mbinguni.
Ingekuwa Mungu sasa angekuwa amekuweka hapa. Nani amekuweka hivyo? Juu mimi ni Mungu ameniweka hivyo. Nani amekuweka hivyo?
Na napumua, niko hai, siko mgonjwa.
Huyu Mungu upi mwenye unaabudu, mwenye hatuabudu?
So naamini Mungu aliye hai juu.
Na mtoto wako wapi? Na mtoto
Mtoto wangu sasa unataka nini mtoto?
sasa nimesikia tu fununu, mtoto ni mgonjwa, hakuli, sijui vidodo huku, sijui.
Umekuja tugombane. Oh, umesikia fununu na nani?
Nimesikia. Hii dunia ni kitu Kenya kitu kadogo. Na tufikie kuona njaa. Shika. Shika.
So sasa mimi nimekufanyia nini?
Shika.
Mimi sitaki.
Njaa, punguza njaa.
Nikikuwa ni sumu.
Si sumu.
Unataka mimi nikunywe vitu zenye unaniletea? Mimi sikunywi.
Si sumu my dear.
Vitu zako wewe jipe tu. Vitu zako wewe jipe tu.
Kwanza naona kama ina record. Kuna bahati.
Hebu toka hapo, hakuna vitu zenye ana record hapo, sijui nini.
Kuna bahati. Shika.
Si nimekuambia asanti, nimeshukuru.
Sitaki ufaintie karibu na mimi. Hapana, sitaki ufaintie karibu na mimi uanze kusema sijui nini.
Unaniumiza. Na huyu sasa nini mbaya?
Shika. Sitaki ufaintie karibu na mimi useme watu wa kwenyu, watu wa kwenyu hawakujali.
Umesikia sikunywangi juice?
Shika.
Katika jina la
Shika.
God.
Unakataa kunywa. Nakunywa na kichwa, kunywa na unaona? Umesha umenipea nguo ya kurudi kwangu. Siwezi enda kwa bwanangu hivyo.